Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Wanakwambia kwamba Total War, point of no return. Uwanja wa Benjamin Mkapa saa 10 za jioni, mabingwa wa nchi Simba Sports Club wakichuana na Al Ahly. Je, kocha Didier Gomes da Rosa amekuja na mfumo wa aina gani kwenye mchezo huo? Hapo baadaye watu wanapenda kufahamu mfumo ambao amekuja nao kocha Didier Gomes da Rosa ni mfumo wa 4-2-3-1. Ni kama mfumo ambao wanatumia Al Ahly, hivyo wanafanana. Lakini pia hebu twende tuangazie mfumo huu ni wachezaji gani ambao moja kwa moja wanakwenda kuanza kwenye mchezo hapo baadaye dhidi ya Al Ahly. Nambari 1, Aishi Manula. Ubora wake unazidi kuongezeka siku iitwayo siku, mpaka CAF wakamtaja kwamba yeye ni Manula. Ilikuwa si jambo rahisi kwenda kutajwa kwenye sehemu kubwa. Hivyo Aishi Manula tayari amejijengea ubora kwenye kikosi cha Simba, hivyo moja kwa moja atacheza nambari 1. Lakini pia nambari 2 ni Shomari Kapombe. Tunafahamu ubora wa Shomari Kapombe ni jinsi gani ambavyo yeye kwa upande wake amekuwa ni muhimili mkubwa, hivyo moja kwa moja anacheza nambari 2 kwenye mchezo wa hii leo. Lakini pia nambari 3 Mohamed Hussein Tshabalala. Mohamed Hussein Tshabalala, moja ya mabeki ambao amekuwa hapo kwenye ubora wa hali ya juu, hivyo hii leo anaendelea kuaminiwa kwenye eneo hilo, hivyo atacheza nambari 3. Huyu ndiye nahodha wa mchezo wa hii leo, Mohamed Hussein Tshabalala. Amekuwa kwenye muhimili mkubwa, lakini pia amekuwa bora sana kwenye michezo ya hivi karibuni. Lakini pia nambari 4 ni Pascal Wawa. Pascal Wawa anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza kwa klabu ya Simba kutokana na ubora wake ambao amekuwa anauonyesha. Mipira mingi amekuwa anaiokoa na mipira mingi ambayo imekuwa ya hatari basi huwa ikifika miguuni mwake moja kwa moja amekuwa ni mtu ambaye anaondoa. Hivyo amekuwa na msaada mkubwa ndani ya Simba kwenye michezo na kwenye michuano yote ambayo Simba anashiriki. Lakini pia namba 5 atakuwepo Joash Onyango. Joash Onyango, tatizo kubwa ambalo lilikuwepo ndani ya Simba ni mipira juu, lakini pia tangu kuingia kwa Joash Onyango tatizo hilo limeonekana kutibika. Hivyo moja kwa moja Joash Onyango ameendelea kuaminiwa kutokana na ubora mkubwa ambao amekuwa anauonyesha kwa siku zote. Hivyo Al Ahly wajipange, na huo ndio ulinzi kwa siku ya leo. Lakini pia kumbuka kuna ulinzi mwingine katikati, yani nambari 6 na nambari 8, kutokana na mfumo ambao Didier Gomes da Rosa anautumia. Nambari 6 Tadeo Lwanga. Tadeo Lwanga amekuwa ni muhimili mkubwa ndani ya kikosi cha Simba kutokana na jinsi ambavyo amekuwa anacheza, jinsi ambavyo amekuwa anakata umeme. Tadeo Lwanga amekuwa ni mchezaji ambaye amekuwa na ubora mkubwa kwa siku za hivi karibuni. Vitu vingi amekuwa anatoa kwa klabu ya Simba, hivyo ubora wake anaendelea kuaminiwa. Lakini pia hatakuwa peke yake, atakuwa na mtu mwingine ambaye atakuwa na msaada mwingine, yani Mzamiru Yassin, naye atacheza namba 8 kwenye mchezo wa hii leo. Lakini pia kiungo mshambuliaji atacheza Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye amekuwa na ubora mkubwa kwa siku za hivi karibuni kwenye mchezo wa AS Vita. Ni kama vile kwa upande wake ngoma ilikataa hivi, lakini bado ubora wake uhimili wake, kutokana na vitu vingi ambavyo amekuwa anavitoa, hivyo anaendelea kuaminiwa, atacheza nambari 10. Lakini pia winga wa kulia yani nambari 7 atacheza Luis Miquissone. Luis Miquissone tunafahamu bora wake, tunafahamu umahiri wake, ni jinsi gani ambavyo yeye amekuwa anaiofa vizuri ndani ya kikosi cha Simba. Hivyo Luis Miquissone anaaminiwa kwenye eneo hilo. Lakini pia winga wa kushoto yani namba 11 Francis Kahata. Kocha Didier Gomes da Rosa anaendelea kumwamini Francis Kahata kutokana na ubora wake. Mchezo wa AS Vita alipewa nafasi ya kuingia kipindi cha pili, hivyo mchezo mwingine wa ligi ya mabingwa bado anaendelea kuaminiwa. Hivyo Francis Kahata atacheza nambari 11 kwenye mchezo wa leo. Lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji Meddie Kagere anaaminiwa. Mchezo wa AS Vita hakuweza kuanza, hivyo mchezo wa hii leo dhidi ya Al Ahly moja kwa moja Meddie Kagere amepewa nafasi. Huenda historia tena ikajirudia, maana mchezo uliopita uliocheza dhidi ya Al Ahly Meddie Kagere aliweza kuweka kambani. Hivyo hii leo ataonyesha naye kwamba kuna kitu ambacho anacho mguni, na hicho ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa kwenda kuanza kwenye mchezo wa kwa Simba: Manula 1, 2 Kapombe, 3 Hussein Shabalala, 4 Pascal Wawa, 5 Joash Onyango, 6 Tadeo Lwanga, 7 Luis Miquissone, 8 Mzamiru Yassin, 9 Meddie Kagere, 10 Clatous Chota Chama, 11 Francis Kahata. Je, kwa upande wako unadhani Simba atatoboa hapo baadaye mbele ya Al Ahly kwa kikosi hiki? Toa maoni yako hapo chini na nitapitia. Naitwa Chicharito Jeyara na hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa timu yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.